Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yalojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Mohamed Jamal, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Zanzibar yasisitiza kuendelea kushirikiana na Umoja wa Ulaya katika nyanja mbalimbali za maendeleo. Kituo cha uwekezaji nchini TIC chabainisha uwepo ongezeko la wastani wa uwekezaji nchini. Na katika habari za kimataifa, Afrika Kusini yawarejesha wanajeshi wake 127 kutoka nchini Kongo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar itaendelea kushirikiana na Umoja wa Ulaya katika nyanja mbalimbali za maendeleo, kwani ni mshiriki muhimu katika juhudi za kukuza uchumi. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio na Mrisho Mapeyo.
Rais Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipofungua kongamano la biashara la Zanzibar na Ulaya wilaya ya Mjini, ambapo pia ameuhakikishia Umoja wa Ulaya kuwa serikali inachukua juhudi maalum kuandaa mazingira bora ya uwekezaji ili wawekezaji wanaoingia wawekeze katika mazingira bora na endelevu. Ameeleza kuwa miongoni mwa hatua zinazochukuliwa ni pamoja na uimarishaji wa ujenzi wa viwanja vya ndege, bandari na miundombinu ya barabara ili wawekezaji wawekeze kwa matumaini na mafanikio.
The government is working closely with stakeholders such as EU, other development partners, and the private sector to address these concerns. The recent implementation of the single window system for trade facilitation and the Investment Act 2023 are example of our commitment to reducing bureaucratic hurdles and improving ease of doing business here in Zanzibar. Ladies and gentlemen, the European Union has been a key partner in Zanzibar's economic transformation, supporting trade facilitation, capacity building, and sectoral development.
Sanjari na hayo, ameeleza kuwa Umoja wa Ulaya una mchango mkubwa na muhimu kwa maendeleo ya sekta ya uwekezaji pamoja na ustawi wa maisha ya wananchi, na kwamba uwekezaji wa Ulaya kwa Zanzibar unachangia asilimia 31 katika miradi yote iliyosajiliwa unaofikia thamani ya euro bilioni 2.8 na kutoa fursa za ajira 19,000.
The Zanzibar Development Vision 2050, which outlines blue economy as our main development agenda. We've been transforming our blueprint for economic growth and development, focusing on investment-friendly policies, infrastructure development, and a streamlined regulatory framework. The government is committed to creating an environment where business can thrive and investors can operate with confidence. The government also embarked on implementing mega blue economy strategic projects, such as the Mangapwani Integrated Port Project, renewable energy projects, exploration of oil and gas, marine transportation, and expansion of airports, to mention just a few.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amewasisitiza washiriki wa kongamano hilo kulitumia kuwa ni nyenzo ya kuibua maeneo mapya ya ushirikiano kati ya sekta binafsi, serikali na Umoja wa Ulaya na kubaini njia bora za kutatua changamoto zilizopo kwa sasa katika uwekezaji. Hata hivyo, ameshuhudia utiaji saini wa mkataba wa ushirikiano kati ya Umoja wa Ulaya na Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar ZIPA, pamoja na kuzindua ripoti ya uwekezaji ya Umoja wa Ulaya hapa Zanzibar ya mwaka 2023.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Mkutano wa wadau wa sekta ya bahari kutoka mataifa zaidi ya 20 duniani umehitimishwa jijini Dar es Salaam, huku Tanzania ikisema itaendelea kuwekeza katika matumizi ya sayansi na teknolojia katika sekta ya uvuvi, ikiwemo ugawaji wa boti za uvuvi na kuanzisha programu ya kuwezesha matumizi ya tafiti za kisayansi katika uvuvi ili kuongeza tija. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kuhitimisha mkutano wa kimataifa wadau wa sekta ya bahari kuelekea wiki ya bahari duniani, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Dr. Edwin Muhede amesema kipaumbele cha nchi ya Tanzania ni matumizi ya sayansi na teknolojia katika uvuvi, ikiwemo uboreshaji wa mbegu za samaki wanaofugwa ili kuongeza uzalishaji wa samaki nchini.
Hiyo ni mazungumzo ambayo ni ya jumla katika ukanda huu wa Afrika na wadau ambao nimewazungumza. Sasa kama Tanzania tunafanya nini? Na hayo pia yalikuwa ni moja ya mambo ambayo tulikuwa tunayaonyesha hapa au hayakuonyeshwa hapa, ila yameendelea kote nchini kama sehemu ya utaratibu wa serikali. Serikali yetu ya awamu ya sita pamoja na serikali zilizotangulia, jinsi ambavyo swala hili la uchumi wa buluu tumeliweka katika kipaumbele chetu. Kwenye maelekezo mahususi kabisa, serikali inatakiwa kukuza kipato cha wavuvi. Wavuvi hasa hawa ambao wameachwa kwa muda mrefu, wavuvi wadogo. Mwaka wa jana mnamo wa Januari, serikali ilikabidhi boti za kisasa 160 kwa ajili ya kugawiwa kwenye maeneo mbalimbali ya maziwa yetu. Zilienda Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, Ziwa Rukwa pamoja na Ziwa Victoria. Baada ya kufanya tathmini ya awali ya tija ya zile boti 160 pamoja na kubaini faida zake, ilionekana pia kuna uhitaji. Moja ya faida iliyopatikana, mchango wa sekta uliongezeka kutoka tani 422,000 mwaka 2022 mpaka tani 522,000 mwaka 2024 Disemba tuliofunga juzi. Hiyo iliongeza thamani ya uzalishaji na ikaenda kugusa zaidi maisha ya wahitaji.
Aidha, Dr. Muhede amesema katika mkutano huo wamekubaliana kuimarisha masuala mbalimbali ikiwemo usalama kwa wavuvi pamoja na kuimarisha sekta ya uvuvi kwa kuwekeza zaidi na kuongeza ushiriki wa wanawake kwenye sekta ya uvuvi, hasa kutokana na wanawake kuwa kundi muhimu katika mazao ya bahari.
Inaaminika sekta hii ya uchumi wa buluu kwa kiasi kikubwa ni sekta ya wanaume, lakini kiukweli kabisa hiyo ni njia ya kizamani ya kufikiri. Inawezekana kujenga mazingira ambayo hata jinsia ya kike wataingia kwenye sekta ya uvuvi kwa kiasi kikubwa, na baadaye nitazungumza nini ambacho Tanzania inafanya kuhakikisha kwamba tunaenda huko.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la utafiti wa uvuvi Tanzania TAFIRI, Ishmael Kimilei, amesema katika mkutano huo Tanzania imewasilisha mipango mbalimbali ya utekelezaji na uendelezaji wa uchumi wa buluu, ikiwemo kupitia programu ya Bahari Accelerator ambayo imelenga kubadilisha tafiti za kisayansi kuelekea katika biashara.
Na katika wiki hii Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania kwa kushirikiana na wenzetu wa Twiga Connect tumezindua kitu kinaitwa Bahari Accelerator. Bahari Accelerator itafanya kazi ya kubadilisha matokeo ya kisayansi kwenda kwenye biashara. Maana yake mtu atakuwa na idea ya kisayansi, ameifanyia utafiti, amepata matokeo yale. Sasa matokeo yale ni yanatakiwa yatengenezewe, mtu atakayekuleta na matokeo aweze kukuzwa kutoka kwenye matokeo kwenda kwenye kuzalisha bidhaa ambazo zitakwenda kwenye biashara. Sasa itafanyaje kazi? Bahari Accelerator itakuwa na majukumu kadhaa.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa kuanza kwa ujenzi wa barabara ya lami kutoka Kibena hadi Kidegembye kwa umbali wa kilomita 41.9 kutaenda kuchochea ukuaji wa uchumi katika jimbo la Lupembe ndani ya mkoa wa Njombe. Taarifa zaidi na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe inaelezea zaidi.
Yamezungumzwa hayo na meneja wa TANROADS mkoa wa Njombe Ruti Sharua alipokuwa akisoma taarifa ya ujenzi wa barabara ya lami kutoka Kibena hadi Kidegembye mara baada ya kuwapokea wakandarasi waliofika mkoani Njombe kwa ajili ya kutembelea na kukagua barabara hiyo ili kwenda kujaza tenda iliyotangazwa na serikali siku za hivi karibuni, ambapo amesema kuwa barabara hiyo ni muhimu kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Barabara hii ina manufaa makubwa kwa wananchi wa mkoa wa Njombe na mikoa ya jirani, na hususan ikikamilika itakwenda kuchochea ukuaji wa uchumi pamoja na kupunguza muda wa kusafiri, kutarahisisha biashara, kupunguza gharama za bidhaa mbalimbali na usafirishaji, kuwezesha wananchi kuchangamana na kuweza kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, lakini pia wataweza kupata huduma kwa urahisi sasa kufikia hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Njombe.
Mbunge wa jimbo la Lupembe Mheshimiwa Edwin Enos Swalle ameipongeza serikali kwa kutangaza tenda ya ujenzi wa barabara hiyo, ambapo amesema kuwa kuanza kujengwa kwa barabara hiyo kutapunguza maumivu kwa wananchi.
Kwa sisi wananchi wa jimbo la Lupembe kwa kweli tuna furaha kubwa na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunajua ndiyo maono yake Mheshimiwa Rais ya kuunganisha nchi yetu kwa barabara za lami. Tunafahamu amefanya mambo mengi kwenye mkoa wa Njombe, akiunganisha barabara za Ludewa kule Makete, lakini hatimaye pia mkoa wa Njombe na Morogoro. Kwa sisi kama wananchi wa jimbo la Lupembe kwa kweli tumepokea kwa furaha mradi huu.
Akiwapokea wakandarasi hao, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka pamoja na katibu tawala wa mkoa wa Njombe Julika Omari wamesema kuwa nia ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaunganishwa na barabara za lami ili kukuza uchumi katika maeneo yao.
Kakagueni mjiridhishe. Sio siku tena umepata kazi sasa tunaanza tena kesi nyingine haziifu, haukuwa engaged kutoka siku ya kwanza. Kwaona hili pia muweze kulifanyia kazi. Lakini amesema vizuri Ras, amesema vizuri mbunge. Ile ni barabara ya uchumi. Ile ni barabara ya uchumi. Pesa nyingi sana zinazoendesha halmashauri ya Kidegembye ni pesa zilizotoka huko. Ni barabara ya uzalishaji. Kwa wananchi wa Njombe, Mheshimiwa DC huko hapa, mkurugenzi na mbunge wako, ni kuambia wananchi wa Njombe, watu wamekariri vituo vya mafuta vya barabara kutoka Makambako kwenda Songea. Hawajui kwamba sasa tuna barabara hapa inaenda kuunganisha, tutakuwa tunaunganisha mkoa wa Njombe na Morogoro. Na kama mnavyoona, maana mkizungumzia Morogoro mnaenda kupita Mikumi. Kwa pia kuna biashara kubwa sana huko.
Lakini uchumi ambao unaenda kufunguliwa katika eneo hilo ni kubwa sana. Uzalishaji uliopo kule ni mkubwa sana, mazao mengi, mazao kuanzia ya miti, lakini kilimo cha chai, kuna kilimo cha viazi, parachichi, lakini matunda pia, mananasi, yani uzalishaji ni mwingi sana. Na wananchi wanaoishi kule wanahitaji sana hii barabara kwa muda mrefu.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Njombe, hii ni TVE Habari. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Godfrey kwa taarifa hiyo. Serikali mkoani Geita imezitaka kampuni zinazotekeleza miradi kupitia mpango wa uwajibikaji wa kampuni kwa jamii CSR kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa gharama nafuu na kukamilika kwa wakati kulingana na mipango waliojiwekea. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inafafanua.
Akizungumza wakati wa hafla ya makabidhiano ya madarasa mawili katika shule ya msingi Bomba Mbili ambayo yamejengwa na kampuni ya Blue Coast kwa gharama ya shilingi milioni 41.5, mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amesisitiza umuhimu wa kuzingatia thamani ya fedha katika utekelezaji wa miradi hiyo.
Iwe ni fundisho na iwe ni ujumbe kwa makampuni mengine yanayotekeleza miradi ya CSR katika mkoa wa Geita kutekeleza miradi hiyo kwa gharama ya chini kama ambavyo kampuni ya Blue Coast imeonyesha mfano katika shule yetu iliyoko Bomba Mbili. Lakini la pili ni asina kuyataka katika mipango ya kila mwaka ambayo wanaipanga, lazima tutekeleze kwa wakati. Yako makampuni yanakuwa na fedha, yanapanga mipango, lakini yako tayari yamaliza hata miaka mitatu, mpango wa mwaka mmoja unatakiwa kukamilika. Sasa jambo hili halikubaliki.
Meneja wa kampuni ya Blue Coast Jeremia Musa pamoja na mkurugenzi wa kampuni hiyo Ignace Nyasi wameelezea kuwa lengo la kampuni yao ni kurejesha faida kwa wanayoipata kwa jamii inayowazunguka.
Kushirikiana na jamii inayotuzunguka, kampuni yetu imeona ni vyema sasa kuendeleza na kutoa sehemu ya pato lake kwa jamii inufaike na uwepo wa kampuni yetu katika jamii yetu ya manispaa ya Geita kwa kujenga tena madarasa mawili katika shule ya Bomba Mbili yenye jumla ya vyumba viwili vyenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 41,540,000.
Mnaendelea kutulea vizuri na kutuongoza kwa namna ya pekee, na ndio maana tunarudi kuja tunapokuwa tunafanya biashara, ile faida tunayopata tunakuja kuitumia na pamoja kuirudisha kwa wananchi ili iweze kuleta manufaa makubwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Geita Constantine Morandi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Geita Barnabas Mapande wamepongeza juhudi zinazofanywa na wawekezaji katika mkoa huo, wakibainisha kuwa miradi hiyo inasaidia kuboresha huduma za kijamii.
Na kurudisha CSR kwa wananchi ambayo Blue Coast wameifanya katika kata ya Mtakuja. Mwaka jana waliweza kutujengea vyumba viwili vya madarasa pale shule ya msingi ya Marembo. Lakini kama hiyo haitoshi, waliweza kukarabati vyumba 8 vya madarasa pamoja na ofisi 2 za walimu.
Wawekezaji ama wazabuni wa ndani wapate nafasi kwa ajili ya kusupply vitu ama kuhudumia vitu kwenye migodi yetu. Kwa hiyo kwa jambo hili kubwa limefanyika, lakini kuna mkono wako mkubwa sana ambao wewe umesimamia hili ambalo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, anataka lifanyike.
Ujenzi wa barabara wakishirikiana na kampuni ya Landmark, na amini kabisa Landmark nimeshuhudia wameweza kutusaidia katika ujenzi wa shule ya Geita Girls iliyoko katika kata ya Bomba Mbili. Wameweza kufanya kazi kubwa. Landmark nakumbuka wametuchimbia kisima pale kirefu ambacho kina thamani takriban ya milioni 8 point, lakini bado wametusaidia mambo ya moram na vitu vingine ikiwemo na shule ya English Medium hapa Bomba Mbili.
Miradi inayotekelezwa kupitia fedha za CSR imetajwa kuwa na faida katika sekta mbalimbali zikiwemo za elimu pamoja na afya. Ni wajibu wa makampuni kuiga mfano bora kupitia kampuni ya Blue Coast. Nikiripotia luninga TVE kutoka hapa manispaa ya Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel kwa taarifa hiyo. Katika kushirikiana na serikali kuboresha huduma muhimu za kijamii, shirika la Caritas Jimbo Kuu la Dar es Salaam limezindua na kukabidhi zahanati iliyojengwa kwa msaada wa shirika hilo katika kijiji cha Gumba, kata ya Masaki, wilayani Kisarawe, mkoani Pwani, na kuwataka wananchi kutunza miundombinu hiyo iwasaidie kwa muda mrefu. Taarifa zaidi na Mrisho Mapeyo.
Akizungumza katika kijiji cha Gumba wilayani Kisarawe mkoani Pwani baada ya uzinduzi huo, Askofu msaidizi Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Mhashamu Henry Mchamungu ameipongeza Caritas kwa kukamilisha ujenzi huo wakishirikiana na shirika la Mission for Humanity kutoka nchini Marekani, ambapo ameitaka Caritas kusaidia pia kuchimba kisima cha maji safi kwenye zahanati hiyo.
Nashukuru Caritas kwa ushirikiano wao ambao waliweza kuwasiliana na wafadhili wao Missions for Humanity ambao wako Marekani, wakaweza kutoa msaada wa kujenga kituo hiki cha afya, yani zahanati hii. Kwa kweli nimefurahi sana kuiona na imejengwa vizuri kabisa kwa kiwango kikubwa kabisa, na ninafurahi kuona kwamba pia serikali upande wa Kisarawe wameshaanza kuweka vifaa kwa ajili ya kutoa huduma. Sasa ninachoomba Caritas ni pia kuendelea kutafuta wafadhili ama kuwaomba wale wale kwa ajili ya kisima cha maji hapa, manake sehemu ya afya, kituo cha afya kama hapa zahanati hakuna maji.
Naye mkurugenzi wa shirika la Caritas Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padri Dennis Wigira, amesema Caritas kwa kushirikiana na Mission for Humanity kutoka nchini Marekani kwa kutambua umuhimu wa huduma za afya wamejenga zahanati hiyo iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 100 na kueleza kuwa wao wamejikita katika kusaidia huduma muhimu za kijamii.
Shukuru Mwenyezi Mungu, tupo katika wilaya ya Kisarawe katika kijiji cha Gumba ambapo kwa ufadhili wa watu wa Mission for Humanity kutoka kule Marekani tumeweza kujenga kituo zahanati hii ambayo imegharimu zaidi ya shilingi milioni 100, na zahanati hii ni kwa ajili ya huduma za afya kwa wanakijiji cha Gumba na wa maeneo ya jirani.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa wilaya ya Kisarawe Dr. Abdallah Risasi Rajabu ameahidi kuhakikisha watoa huduma za afya wanapatikana, hivyo amewaomba wananchi kutoa ushirikiano kwa wataalamu wa afya watakaotoa huduma kwenye zahanati hiyo.
Mradi wa zahanati yetu ya Gumba ambao tumefadhiliwa na ndugu zetu wa Caritas tumepokea kwa mikono miwili. Kwanza tunaombea dua ndugu zetu wawe na moyo huu wa kutoa huduma Ujenzi wa zahanati na mambo mengine mengi, visima na vitu kama hivyo.
Diwani wa kata ya Masaki iliyopo halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, Pili Konde Chamguli, ameishukuru taasisi ya Caritas kwa kuwawezesha kupata zahanati na ameahidi kuisimamia vyema, huku wananchi wa eneo hilo wakieleza furaha yao kwa kutatuliwa changamoto ya zahanati. Zahanati hiyo katika kijiji cha Gumba, kata ya Masaki wilayani Kisarawe, ilianza kujengwa kwa nguvu ya wananchi ambao waliishia hatua ya msingi na baadaye shirika la Caritas Jimbo Kuu la Dar es Salaam kusaidia ujenzi huo hadi kukamilika.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Wananchi wa halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya wameiomba serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya msaada wa sheria ili kusaidia kupunguza changamoto mbalimbali zinazotokana na masuala ya ukatili. Taarifa Daniel Simerta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Hayo yameelezwa na baadhi ya wananchi wilayani Mbarali mkoani Mbeya baada ya kupewa elimu ya masuala ya mirathi, ukatili wa kijinsia pamoja na masuala ya ardhi, namna anavyoweza kupata madhara kutokana na changamoto hiyo.
Nilikuwa siyaelewi kisheria. Nimepata idea kubwa sana ya kuyafahamu mambo ya kisheria. Kuna vitu vingine vilikuwa vinanisumbua, vitu virahisi kabisa hapa katika kujibu maswali tu hao wanasheria. Wamejibu maswali yangu na kutoa maelezo yao. Kweli nimeona kuna vitu nilikuwa vinafeli kwa kutokuelewa.
Kweli wengi tulikuwa hatujui kwamba unyanyasaji wa kijinsia unakuwaje, ardhi pamoja na mirathi. Wengi wenye familia za nyumba nyingine tunanyimwa haki zetu. Unashangaa ulizaliwa nje ya ndoa, mali zinawahusu wa ndani ya ndoa. Watu wengi tumejifunza mengi kupitia wanasheria wetu.
Kwa upande wao, baadhi ya watoa elimu akiwepo afisa ardhi ametoa elimu ya namna ya kumiliki, huku watu wa sheria nao wametoa elimu namna anavyoweza kupata msaada pindi wanapopata changamoto juu ya ardhi.
Au ya vijijini au hata ile ya uhifadhi, lazima ardhi ile iwe imepangwa, ikapimwa na kumilikishwa. Tunaposema ardhi kupangwa, ina maana unaainisha matumizi ya mahala pale. Ili mji ukae vizuri au kijiji kikae vizuri, lazima kipangwe. Kwa maana kwamba tunaweka matumizi, labda eneo hili hapa litakuwa la makazi, kwa maana sehemu za kuishi, nyumba za kuishi tu.
Jitahidi wananchi, unapoona mwenzako amevamia eneo lako, jitahidi kwa wakati, fika baraza la kata. Kwa hapa nadhani yuko ofisi ya mtendaji kata hapa, sawa. Utakutana na katibu wa baraza anakuwepo. Ukifika unamuulizia katibu wa baraza na utatoa malalamiko yako pale. Cha kuzingatia tu ni kwamba baraza la kata haliruhusiwi kutoa hukumu, wenyewe wanachofanya ni kuwasuluhisha tu.
Hata hivyo, mratibu kutoka Wizara ya Sheria na Katiba amezungumzia malengo makubwa ya kutoa elimu ya masuala ya sheria kwa wananchi hao.
Kuhakikisha jamii inapata haki zake, inakaa na usawa, wanapata amani na mwisho wa siku tupate kitu kinachoitwa maendeleo. Na ndio maana sera yetu inasema msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Katika kila jamii kukiwa kuna haki, ina maana kutakuwa kuna usawa pande zote. Wamama wanapata haki zao, wakina baba wanapata haki zao, watoto wanapata haki zao, vijana wanapata haki zao, tutapata kitu kinachoitwa usawa.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel kwa taarifa hiyo. Katika adhma yake ya kuchochea mpango wa maendeleo endelevu nchini, benki ya KCB Tanzania imesaini makubaliano na taasisi ya kimataifa ya Water Equity yenye thamani ya dola milioni 15 sawa na shilingi bilioni 39.48, ambapo makubaliano hayo yamelenga kuimarisha upatikanaji wa maji safi na usafi wa mazingira nchini. Taarifa zaidi na Recho Chacha.
Aidha, makubaliano hayo yatatoa ufadhili kwa wafanyabiashara, viwanda na wakandarasi katika sekta ya maji waliopo chini ya Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA pamoja na Wakala wa Usambazaji wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, na yataongeza miundombinu ya usafi wa mazingira kwa kuhakikisha Watanzania wengi zaidi hasa wanaoishi vijijini wanapata maji safi na salama.
Akizungumza wakati wa hafla ya utiaji saini wa makubaliano hayo, mwakilishi wa mkurugenzi wa biashara wa kanda wa KCB Group na mkurugenzi mtendaji wa benki ya KCB Tanzania, Pasco Machango, mkuu wa idara ya hazina, amesema ubia huo ni muhimu katika kukuza biashara ya benki na utaongeza miundombinu ya maji safi na usafi wa mazingira. Aidha, amebainisha kwamba mwaka 2024 benki ya KCB ilitoa zaidi ya dola milioni 28 sawa na shilingi bilioni 72.8 kwa mikopo inayolenga miradi ya maji na usafi wa mazingira, ikiwa ni sehemu ya ubia na taasisi ya Water Equity.
Lakini kuna manufaa makubwa sana huu ushirikiano. Moja kwa nchi kama nilivyosema, kwa ajili ya Watanzania kupata maji, na kama sera ya serikali ya Jamhuri ya Muungano ilivyo kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata maji kupitia Dr. Samia Suluhu. Lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakwenda. Maji safi yakipatikana, maana magonjwa hakuna na vitu vingine hakuna. Kwa tunahakikisha kwamba uchumi wa kwenda Tanzania vizuri kwa kupata maji safi na salama.
Kwa upande wake, Njeri Kirumbi ambaye ni mkuu wa Afrika wa taasisi za kifedha kutoka Water Equity amesema ushirikiano huo unaendana na malengo ya taasisi ya kupambana na changamoto za maji, kukuza usawa wa kijinsia na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Fedha hizi zinalenga kusaidia kufanikisha malengo ya maendeleo ya taifa la Tanzania na kuboresha upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira kwa jamii mbalimbali nchini. Uwekezaji wetu unawezesha taasisi hizi kupanua programu zao za mikopo, kusaidia familia kujenga miundombinu ya maji majumbani mwao, vyoo na vifaa vya usafi wa mazingira. Kama sehemu ya dhamiri hii, Water Equity imetoa mkopo wa dola za Kimarekani milioni 15.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Kituo cha uwekezaji nchini TIC chabainisha uwepo ongezeko la wastani wa uwekezaji nchini.